Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amani uzima. Unaendeleaje?
Hatujambo kabisa.
Amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Hoita Tumanyeli Mrema, kwa jina maarufu naitwa Mama Edison.
Mama Edison, unaweza kutuambia unatokea maeneo gani?
Natokea maeneo ya Kigurunyembe hapa hapa.
Kigurunyembe hapa hapa. Amina. Mama Edison, unafurahishwaje na huduma hii?
Kwa kweli ninafurahishwa sana kwa huduma ya Divine.
Amen.
Toka nimeanza kusali hapa, kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye familia yangu na kwangu pia peke yangu.
Amen. Amina. Kwa kweli tunaona watu wengi watoka sehemu mbalimbali za Morogoro. Wewe pia unawaambia nini? Una neno gani kwa watu wa Morogoro, kwa watu wa nje ya Morogoro?
Napenda kuwaambia na kuwakaribisha katika huduma ya Divine, na wampokee Yesu, wakae ndani ya Yesu, pia wapende kumtumikia Yesu, maana zama hizi sio kama zama za zamani.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Amen. Amina. Ni mimi James Lawrence, naendelea tuko tunahojiana na watu wawili watatu wanaotoka ndani ya huduma hii. Wako watu wengi sana kutokea maeneo mbalimbali, kutokea ndani ya Morogoro, kutokea ndani ya mji wa Morogoro. Hivyo na wewe ulikuwa Morogoro, na ukaribisha kuendelea kufika kwenye huduma hii. Ipo kata ya Kilakala, unapanda bajaji au bodaboda zinazopita njia ya Bigwa, unashuka kituo kinaitwa Zahanati. Palipo ofisi ya kata ndipo huduma ilipo pembeni yako. Amina. Bado tunaendelea kuhojiana na watu wawili watatu. Unaweza ukatuambia unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Zaineta.
Nani?
Zaineta.
Zaineta. Zaineta, unatokea wapi?
Natokea Morogoro hapa Kigurunyembe.
Unatokea Morogoro hapa hapa. Amina. Zaineta, unafurahishwaje na hii huduma ya mahali hapa?
Nafurahishwa kwa sababu ya masomo wanayofundisha, kwa sababu ya maombi pia na huduma zao na ukaribu wao, nafurahishwa.
Amen. Amen. Unawashauri vipi watu wa nje ya Morogoro na ndani ya Morogoro?
Na washauri kwamba wakaribie madhabahu ya Divine waje wamuone Mungu wa kweli.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana Zainab.
Amina.
Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi tupo tunaendelea kuhojiana na watu wawili watatu ndani ya huduma wanaofika mahali hapa. Kuna watu wengi wanafika ndani ya huduma, wanabarikiwa na wanamuona Mungu katika viwango vikubwa sana. Hivyo na mimi nikushauri wewe uliye ndani ya mkoa wa Morogoro na wewe uliye nje ndani ya mkoa wa Morogoro, fika ndani ya eneo hili bila kukosa. Huduma inapatikana ndani ya mkoa wa Morogoro, Morogoro mjini. Unapanda aisi au bajaji au bodaboda, unakuja mahali wanaita ofisi ya kata ya Kilakala. Unapitia njia ya Bigwa, unashuka kituo kinaitwa Zahanati. Ilipo ofisi ya kata ndipo huduma ilipo. Haleluya mama. Bwana asifiwe.
Amina, amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatuambia unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Rehema Mkwanda, natokea Sabasaba.
Unaitwa Rehema Mkwanda, unatokea eneo la Sabasaba. Amina Rehema, unaonaje huduma za mahali hapa?
Huduma za mahali hapa kwa kweli ni nzuri ya.
Ni nzuri sana. Amina. Wako watu ndani ya mkoa wa Morogoro, wako watu nje ya mkoa wa Morogoro, unawashauri nini au unawaambia nini? Unatoa neno gani kwao?
Ninawashauri kwamba waje mahali hapa ni pazuri, kwa maana pameshawasaidia watu wengi sana, nikiwa na mimi mmojawapo.
Amina, wabarikiwe sana.
Kwa maana nimeanza muda mrefu mpaka leo niko fiti.
Amina sana. Amina, wabarikiwe sana. Basi hao ni watu kadhaa wa kadha wanaotokea ndani ya mkoa wa Morogoro, wanaotokea nje ya mkoa wa Morogoro. Wako wanafika mahali hapa na wanamuona Mungu kwa ukubwa akiwatendea. Kutana na mtumishi wa Mungu Pastor Meli yuko mahali hapa. Pastor Meli yuko mahali hapa kwa ukubwa. Hao ni baadhi ya watu ambao wanatoka ndani ya huduma. Hapa ni mahali ambako Mungu amepachagua. Mungu amepafanya kuwa kimbilio la watu wengi ndani ya mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro. Hivyo ni kusii na wewe uliokuwa ndani ya mkoa wa Morogoro, uliokuwa nje ya mkoa wa Morogoro, uendelee kufika mahali hapa uje upokee baraka za Mungu na uje upokee kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Amina. Mnaweza mkafika hapa, mnaweza mkafika wote kwa wawili. Karibuni sana, karibuni sana. Njooni tu sio. Karibuni sana. Amina sana, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaweza kutuambia unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Agnes, natokea Forest.
Unaitwa Agnes, unatokea Forest.
Agnes,
Amina. Na unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Rose, natokea Kigurunyembe.
Unaitwa Rose, unatokea Kigurunyembe. Amina Agnes, wewe umekuwa ni muumini wa kanisa hili. Unaweza kutuambia unashauri nini kwa watu waliokuwa ndani ya Morogoro na watu waliokuwa nje ya mkoa wa Morogoro?
Kwa kweli mimi ninachoshauri kwenye mkoa wa Morogoro, mkoa yoyote ile Tanzania, wajitokeze kwa wingi, kwa wingi sana.
Amen. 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 Wajitokeze kwa wingi. Kwa wingi sana. Amina. Amina. Na wewe unashauri nini kwa watu waliokuwa ndani ya mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro?
Waliokuwa ndani ya mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro, na washauri waje kwenye kanisa la Divine, Mungu anafanya.
Amina.
Amina sana. Basi ubarikiwe. Amina.
Amina.
Basi ubarikiwe. Hao ni baadhi ya watu ambao Mungu amewatendea kwa ukubwa, Mungu amewasaidia kwa ukubwa. Hivyo ni kusina wewe uliokuwa ndani ya mkoa wa Morogoro ufike mahali hapa. Mahali hapa unapofika kuna watu wengi sana wamefunguliwa. Kuna watu wengi sana wamebarikiwa. Kuna watu wamepokea uponyaji, kuna watu walikuwa wanateseka na ndoa wamepata ndoa mahali hapa. Kuna watu walikuwa wanateswa na vifungo wamefunguliwa mahali hapa. Hivyo ni kusina wewe unanitazama kupitia channel hii. Fika bila kukosa mahali hapa. Utakutana na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtia mafuta, Pastor Mary Jafu. Anamtumikia Mungu mahali hapa kwa ukubwa sana. Watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanasaidiwa. Hivyo ni kusina wewe fika bila kukosa. Usikose kuhudhuria ibada hizi. Ibada hizi zinafanyika kila Jumapili kuanzia saa 5, kuanzia saa 5. Vile vile ibada hizi zinafanyika kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 10:30 jioni, saa 10:30 jioni mpaka saa 12 ibada imekuwa imeisha mahali hapa. Vile vile siku ya Jumanne saa 8, kuanzia saa 8 unaonana na mtumishi wa Mungu Pastor Mary anaonana na mtu mmoja mmoja mahali hapa. Hivyo ni kusiona unafuatilia, ni kusiona niangalia, fika bila kukosa. Tunapatikana kwa njia zote za mitandao, Facebook ukiandika Mary Jafu, Mary Jafu nakutana na huduma hii ikiwa live kila Jumapili kuanzia saa 5 tunakuwa live. Vile vile ukiingia Facebook tunao page inaitwa Divine, unaandika tu Divine Truth and Spirit Worshipers Church. Utakutana na ibada zote za mahali hapa, utakutana na Mungu akitenda kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Fika bila kukosa. Mungu akubariki unanitazama. Ni mimi James Lawrence, mwanahabari wa channel hii. Endelea kufuatilia na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.